Hiyo sasa sisi kama wanawake au wasichana, kwa kuwa Mungu ametuumba na uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kuchakata mambo na kutoa solution kwenye mambo kadhaa kadhaa, ndio maana tunakutwa tunapigwa vita sana kila mahali ambapo tunakuwa. Kitu cha kwanza, sometimes huwa tunadharauliwa kwa kuonekana kwamba hatuwezi. Huwa tunaonyeshwa kuanzia kwenye level ya familia. Unakuta labda familia yenu umezaliwa wa kike tu, kuna perception fulani ambayo inakuwepo. Baba yako au mama yako, mama yako especially anakuwa harassed kwa sababu labda amezaa watoto wa kike. Ikionekana kwamba watoto wa kike wao hawawezi wakakaa nyumbani, hawawezi wakafanya mambo makubwa, wao wanaweza tu wakazaliwa pale, mwisho wa siku analelewa lelewa, anaenda kuolewa huko. Kwa hiyo pia inaweza ikafanyaje, ikawa inamdiscourage mtoto wa kike. Lakini jamii inapoamua kututupia mawe, haimaanishi kwamba ule uwezo ulioko ndani yetu unaondoka. Uwezo bado upo. Lakini uwezo huo utatokea pale endapo wewe ukaweza kuelewa thamani yako. Wewe kama msichana ukiweza kuelewa thamani ulionayo, ukuu Mungu aliyekupa ndani yako, unaweza ukafanya mambo makubwa sana kama tu utaweza kujua namna gani unaweza ukahandle ile mishale yote ambayo jamii au na watu wanakuwa wanakurushia wewe kama mtoto wa kike. Kama Biblia inasema mti wenye matunda ndio ambao unapigwa nini? Unapigwa mawe. Kwa sisi pia tulivyo tu tuna matunda mengi. Kwa jamii lazima itupige mawe, itake kutushusha kiasi cha kwamba tusiweze kusaidia mambo mbalimbali. Mwanamke asipokuwepo kwa sababu yeye ni msaidizi, inamaanisha mambo mengi hayatakwenda. Kwenye level ya familia tumeangalia, lakini pia kwenye level ya jamii kiujumla, kwenye level ya taifa, kwenye level kila mahali, mwanamke akiwepo, mwanamke mwenye hekima, mwanamke anayejielewa, mwanamke anayejua namna ya kujisimamia, tunaamini kwamba jamii ya mahali hapo itaweza kusimama na kuweza kwenda mbele. Nimeongea hayo kukuhamasisha kwamba wewe ni mwanamke, wewe unaweza na unaweza ukafanya mambo makubwa zaidi. Tunapatana wapendwa katika Bwana. Nikija pia kesi nyingine, tuna wimbi kubwa zaidi la wasichana kuolewa mapema. Kuolewa mapema huku sometimes kunasababishwa na jamii ambapo mtu yupo, kwa sababu jamii pale ambapo unakuwepo, muda mwingine tuseme hivi, tunajifunza au tunaona mambo kulingana na taarifa ambazo tunakuwa tunazipata au taarifa ambazo tunakuwa tunazisikia. Kwa muda mwingine ukikaa kwenye jamii ambayo muda wote inakuongelea kwamba wewe umeshakuwa malalo, wewe inabidi uolewe, wewe inabidi hivi, akili yako ndani inatengenezeka kwamba kumbe nikishamaliza form 2, nikishamaliza form 4, inachofuatia sasa mimi inabidi nini? Niolewe. Mbona dadangu alishaolewa? Mbona na nani aliolewa? Kuolewa ni kitu kizuri, lakini ujue unaolewa na nani. Ujue unaolewa na nani. Imeeleweka? Je, kweli pale ulipo wewe utakuwa msaidizi kwake? Kuwa msaidizi tu sio tu kwenye issue ya ngono. Tunaweza tukajua kwamba tukiingia kwenye ndoa basi ni ngono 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 to the maximum. Ukifika mbinguni utaulizwa wewe ulingonoka mara nyingi au ulingonoka kidogo? Hiyo haipo. Sawa wapendwa. Lakini utakachoulizwa, utaulizwa mwanangu, wewe nilikupa nafasi ya kuwa hai. Baba yako wakati anamwaga mbegu kwa mama yako, kuna mbegu nyingi sana tunaambiwa zinatoka. Sawa? Lakini kuna mbegu moja tu ya kwako wewe ilikutana na yai la mama yako ukatengenezwa wewe. Lazima ujiulize, kumbe mimi pia kuwepo kwenye hii dunia si kitu cha mchezo. Sitakiwi kufanya mambo yangu yaende tu ili hali, yani yameenda, nimeolewa, alafu nimezaa, mwishowe nimekufa, imeisha. Hapana. Umekuja duniani kwa ajili ya kutoa solution. Wewe kama nani? Mwanamke na msichana, wewe ukiweza kusimama vizuri, jamii yetu yote imekomboka. Tunaambiwa familia, mwanamke mpumbavu haribu ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Mwanamke mwenye hekima ndiyo mwanamke anayesifiwa. Kwa maana kwamba kumbe wanawake tukiweza kuwa na hekima, tukapata wanawake waombolezaji, tukapata wanawake wanaojitambua wao ni kina nani, wakasimama katika nafasi zao, taifa letu lote la Tanzania litakwenda na dunia nzima kwa ujumla inaweza ikasimama na tukafanya yale ambayo Mungu alitukusudia tuje tuyafanye kwenye hii dunia.
Tumeelewana wapendwa? Sasa huyo ni mwanamke. Una thamani kubwa sana wewe kama mwanamke. Usikubali mtu aishushe thamani yake kulingana na the way yeye anavyoona. Yaani from nowhere mtu akataka kuishusha thamani yako. Una thamani sana. Ukisimama wewe, familia imesimama. Ukisimama wewe, kama siku za usoni mume wako amesimama. Ukisimama wewe, jamii yako nzima kwa ujumla inakuwa imefanyaje? Imesimama. Ili tu wewe unahitaji kupata elimu ya utambuzi thabiti, ya kujithamini, kujielewa, kujitambua na kutokuruhusu mtu yoyote aishushe thamani yako kwa sababu wewe tu ni msichana. Imeeleweka jamani? Kitu kingine cha kuongezea hapo ni kwamba Mungu ametuumba kwa namna ya tofauti sana. Kila mtu kaumbwa kwa upekee wake. Hakuna kopi ya Enele. Tunaweza mwingine sasa hivi nimeona mtu kama Madamu Enele ni kopi. Tunaweza tukafanana uso, kila kitu, kila kitu. Lakini yeye si mimi. Mimi ni mimi na yeye ni yeye. Na kila mtu kapewa assignment ya kuja kufanya kwenye hii dunia. Kila mmoja ana kazi yake ya kuifanya kwenye dunia. Lakini watu wengi tunakuta hatufanyi zile assignment ambazo Mungu anakuwa ametupa kwenye dunia kwa sababu tunapenda kuangalia wengine wanafanyaje. Umeshaelewa? Wengine wanafanyaje? Mbona iko hivi? Mbona iko hivi? Kwa unakuta akili zetu moja kwa moja na zenyewe zinajikuta zimeshakuwa kwenye huo mfumo. Sawa wapendwa? Ni muhimu sana kujitafuta. Neno la Mungu lipo. Wale wanaosali, usiende tu kanisani kwa mazoea, usiende tu ibadani kwa mazoea, tafuta kuhusiana na Mungu. Biblia inasema hivi, mwenendo wa mtu atoka kwa Bwana, basi je, awezaje mtu kujua na njia yake? Njia zetu zote ziko kwake. Kama ziko kwake, si tumrejee yeye, tujue namna gani ametuumba, tujue upekee wetu kupitia kwake, then maisha yata make sense sana. Are we together?
Yes.
Yes, nadhani hiyo imekaa sawa.